It's fine. Sawa? Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Bwana kwa sababu ya ibada hii, na ni privilege kuwa katika nyumba ya Bwana, yaani tuseme ni bahati ama ni fursa, privilege ni fursa ambayo si watu wengi wako nayo, kuwa katika nyumba ya Bwana na kusikia kutoka kwa Mungu ni fursa, inagharimu mkono wa Bwana. Na kwa sababu asubuhi ya leo ni asubuhi njema, tunamshukuru Bwana kwa sababu imempendeza tukasikia kutoka kwake. Na tuko na kichwa cha ujumbe hapa katika hii first service. First service tuko na kichwa cha ujumbe ambacho ni prosperity, na katika hiki kichwa cha ujumbe ambacho ni prosperity tuko na subtopic. Subtopic inaitwa ama inajiita watch your heart. Watch your heart. Angalia roho yako. Amen. Amen. Watch your heart. Angalia roho yako. Alafu tuko na proposition ama lengo la ujumbe huu. Inasema hivi, riches and glory. Proposition ni riches and glory. Topic ni prosperity. Subtopic watch your heart. Alafu proposition ama lengo la ujumbe huu ni riches and glory, utajiri na utukufu. Amen. Amen. Tuangalie kitabu cha Timotheo wa kwanza ama Timotheo wa kwanza mlango wa 6 fungu la 6 inasema hivi, walakini utauwa na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Fungu la 8, ila tukiwa na chakula, nguo, tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Fungu la 10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakiitaka wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Amen.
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 Utauwa. Fungu la 6 inasema hivi, walakini utauwa pamoja na kuridhika. Utauwa pamoja na kuridhika. Kuna kitu ambayo wapendwa, napenda tuangalie, ama Mungu anapenda tuangalie. Utauwa na kuridhika. Utauwa ni tabia ya kumcha Mungu, ni tabia ya kuogopa Mungu, ni tabia ya kuishi vile Mungu anavyotaka, ni tabia ya uungu. Amen.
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 So ni vizuri kuangalia utauwa pamoja na kuridhika. Tabia ya Mungu ni hivi. Tabia ya Mungu ni haki. Bwana asifiwe. Tabia ya Mungu ni nini?
Tabia ya Mungu ni nani? Ni nini? Haki. Na ikiwa tabia ya Mungu ni haki, wapendwa, watu wengi hatuna tabia ya kiuungu. Na tukiwa hatuna tabia ya kiuungu, wacheni niwaambie wapendwa, kuridhika kukiwa hakupo ndani yetu, tutatenda dhambi, tutatenda maovu. Amen.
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 Utauwa pamoja na kuridhika.
Kuridhika.
Kwa mfano, ukiangalia watoto wadogo wananunuliwa vitu vidogo vidogo asubuhi vya kula, maybe wakienda kanisani ama wakienda shuleni ama wakiachwa pale nyumbani na mzazi wao, wananunuliwa hizo vitu. So mtoto anafika mahali anakuwa tayari ile kitu anaitaka zaidi. Mzazi akiweka pesa anafanya nini yule mtoto? Akiweka pesa kwa meza, mtoto anafanya nini kama hajaridhika? Anachukua, anaenda kununua, anarudi akila. Akiulizwa anaanza kulia. Kuna watoto huanza hivyo. Sasa ujambazi wa watoto huanza namna gani? Namna hiyo. Usione kama unaanza kivingine, si ni hivyo? So nataka tuelewe, watu wengi hata katika hizi kazi ambazo tumeajiriwa, watu wengi tunakuanga sio waaminifu. Unakuta mtu anachukua pesa ambayo sio yake, anatumia pesa ambayo sio yake, na hamwelezi yule bosi, na kwa sababu bosi atajua, anaona ni sawa. Nataka tuangalie hii scenario, utauwa pamoja na kuridhika. Tabia ya uchaji wa Mungu ikiwa ndani yako, utakuwa na amani, kwa sababu pale mwisho tutasoma sababu ya kutoridhika, ama kile kinasababisha kile ambacho watu wasiporidhika ni nini kitakachowapata katika maisha. Nakumbuka kutoka nikiwa mdogo, babangu na mamangu waliniongoza katika kukaa katika hali ya uaminifu na utauwa, uchaji Mungu, na walipenda sana nikae vile Mungu anavyotaka. Sikumaanisha walipenda nikae vile wanavyotaka wao, lakini walipenda nikae vile Mungu anavyotaka. Kwa nini? Ili miaka ijayo kama hii ambayo tuko nayo wakati huu, niweze kuwa mtu wa maana katika jamii, niweze kuwa mtu wa maana katika maisha yangu, niweze kuwa mtu wa maana katika hata wengine, hata katika kanisa na taifa. Na ndivyo vile ilivyo saa hii. Kwa ufupi nisema maombi yao yalitimia. Amen. Amen.
Amen.
Kwa ajili ya nini? Utauwa. Tabia ya utauwa, tabia ya kumcha Mungu ni nzuri. Wapendwa wengi hawajakuwa na tabia ya utauwa. Wapendwa wengi hawajakuwa na tabia ya kuridhika. Wapendwa wengi tumekuwa waizi. Hata mtu anatuma tu dukani, anataka aje aseme hii kitu amenunua hivi na hivi na hivi, ambapo sivyo. Ile pesa anataka ionekane kwamba ametumia nyingi, ili hali ile pesa ametumia kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikiwaangalia hapa wako wapendwa ambao washafanya mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu anatuma dukani alafu anakuja anasema kama ni kitu ni 200 anasema ni 500. Na mwenye unamwambia anajua kabisa hii kitu ni mia ngapi? Ni mia ngapi? Anajua ni mia ngapi?
2.
Na wewe unamwambia ni mia ngapi?
5.
Na umenunua mia ngapi? Kuna utauwa ndani yako? Kuna tabia ya kumcha Mungu ndani yako? Kuna tabia ya kuridhika ndani yako? Hakuna tabia ya kuridhika. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio unaona watu wengi tunajikosesha baraka kwa ajili ya mambo kama hayo, kutokuwa waaminifu. Wengine tunaanza na uaminifu, alafu kule mbele tunatembea bila uaminifu.
Husababisha imani ya mtu kukuhusu wewe inapotea. Watu wanaacha kukuamini tena. Watu wanaacha kukujua kwamba wewe uko hivyo vile unapaswa kuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utauwa pamoja na kuridhika ni jambo ambalo tunapaswa kuliangalia. Kwa sababu ya nini? Nataka uangalie mpendwa, piga mahesabu kama ni wewe ambaye hukufanyiwa uaminifu. Ukijua kwamba hukufanyiwa uaminifu, utasikiaje wewe mwenyewe? Kwa sababu kama mshahara umeajiriwa, mshahara wako ni shilingi 4,000, ama mshahara wako ni shilingi 3,000, ama mshahara wako ni shilingi 5,000, ama mshahara wako ni shilingi 10,000, na ungependa kuongezewa. Kuongezewa mshahara sio kuiba. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, mzazi alikuwa amewekelea shilingi 100 kwa meza, na 100 hii ni duzi, na kwa sababu kesho utaenda shule, unapita unachukua shilingi 20 20. Na mko wangapi hapo nyumbani? Wawili ambao mnaenda shule. Ah, mbona muongei?
Shule.
Mko wangapi hapo nyumbani mnaenda shule?
Wawili.
Wawili. Wawili ambao mnaenda shule. Kwa hiyo shilingi 100 mkigawanyiwa ni pesa ngapi? Mbona hamuongei? 50-50 ndio 50-50, kwa sababu ni 100, si ndio? Kuna 20 nne na 10 mbili. Hiyo ni shilingi mia ngapi? 100. Mkiwa wawili mtaenda shule mkigawanyiwa hii pesa shilingi 50 50, si ndio? Utabaki kitu kwa meza. Alafu wewe unapita unachukua shilingi 20 20 ya kushikana. Umebaki pesa ngapi? 80. Mzazi wako akiamka asubuhi anakuta shilingi 80. Anajaribu kukumbuka, jana niliweka shilingi 100 ama niliweka 50. Anafikia anasema aizu, nafikiri niliweka 80. Anarudi anakupatia shilingi ngapi? 40, na anapatia mwenzako shilingi ngapi? 40, si ndio? Sasa wewe umeenda na 40, mwenzako ameenda na ngapi? 40. Lakini wewe uliiba shilingi ngapi jana usiku? 20. Unakuwa na pesa ngapi? 60, si ndio? Mwenzako anaenda na ngapi? 40. Wewe hukuonekana na binadamu, wewe hukuonekana na mzazi, wewe hukuonekana na ndugu yako, lakini ndugu yako ameenda na 40, umeenda na 60. Si wewe ni mwerevu? Tuangalie verse 10. Verse 10 nasemaje? Soma verse 10. Wewe ambao uko hapo. Soma verse 10.
Inasema, maana shina moja
Ehe. Maana shina moja
la mabaya
unasikia shina la mabaya. Shina ni pale kwa mti pale chini, ile shinani pale, tunaelewana? Shina moja la mabaya, moja tu la mabaya yote duniani ni nini?
Ya kila namna ni kupenda pesa,
Ya kila namna ni kupenda pesa,
ambayo wengine
ambayo wengine
hali wakiitamani
hali wakiitamani wakitamani hiyo
wakitamani hiyo wamefarakana na imani
wamefarakana na imani.
Na kujichoma kwa maumivu mengi.
Na kujichoma kwa maumivu mengi. Unaiba, unafikiria umepata, lakini umepoteza imani yako na umejichoma maumivu. Maana yale maumivu ushalipwa, lakini hayatatokea saa ile, yatatokea baada ya muda. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi napenda kuishi na watu wa namna hiyo, napenda kuishi na watu wa namna hiyo, na nikiwa karibu na wewe una tabia za namna hiyo, utapata malipo. Maana mimi nitajua na sitakwambia, na utaendelea kunifanyia hivyo na sitakwambia, Kwa sababu naogopa usije ukaniogopa. Unaelewana? Unajua kuogopa si vizuri, si ndio? Na mimi nitanyamaza, na wewe utaona kwamba pastor hajui. Kumbe kwa sababu pastor hajui ndio kinakula. Kinakula? Kinakulamba. Angalia wewe asiguse kabisa hapo tafadhali. Tafadhali. Ama alternate. You come with me. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie, kwa sababu wakati unaona mtu hajakwambia, unajua kuna watu ambao wako na hekima ya kibinadamu, ataona umekosa lakini hatakwambia, kwa sababu mara nyingi anajua akikwambia utakasirika, mara nyingi anajua akikwambia mtakosana, mara nyingi anajua akikwambia utakuwa mkali kwake, na kwa sababu hataki kuwa mkali kwake hatakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasemaje katika Warumi 12 fungu la 18 19? Inasema Mungu anasema kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa. Na ndio unaona watu wengi wamejichoma na maumivu makali. Lazima utalipwa ndugu yangu, usione kama kuna ujanja. Ndio unaona maandiko yanaanza na fungu la 6 inasemaje? Utaua pamoja na kuridhika. Na watu wengi hatutaki kuridhika. Watu wengi hatutaki kuwa waaminifu. Watu wengi hatutaki kumcha Mungu. Watu wengi hatutaki kukaa katika mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Fungu la 19 anasemaje hapo? Warumi 12:19. Kuna mtu anasoma?
Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu,
Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa.
maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi nitalipa.
Mungu haongei uongo mpendwa. Na ukitaka Mungu alipize, usimwambie Mungu lipa, Mungu mulipishe. Ukimwambia Mungu mulipishe, unaamrisha Mungu, Mungu hatalipisha, maana unaanza kuchukua nafasi yake, si kazi yako. Wengine uchukua nafasi ya kusema Mungu pigana na wale wanaopigana nami, si kazi yako kuambia Mungu. Mungu anajua, anasema ni juu yake. Na ndio unaona maandiko anasemaje katika verse 10, wengi wamejichoma katika maumivu mengi. Maisha yako yanaharibika, maisha yako yanakuwa wasi, maisha yako yanakuwa maovu. Na wengi wanakujaga hapa tuwaombee, ni malipo ya yale mabaya walifanyia watu. Wewe siku ukiwa uko hapo, unajua ni mabaya mangapi umefanyia watu. Umeongea mbaya kuhusu mtu na sivyo, umetendea mtu uovu akaumia roho yake, umekwaza mtu, umeumiza roho ya mtu, umeumiza maisha ya mtu. Mara nyingine umeona kana kwamba yeye ndiye amekufanyia kitu fulani na si yeye amefanya, unachukua hatua ya kwenda kumdhuru ukisema yeye ndiye amefanya, hiyo inaitwa kumwekelea na sivyo. Wapendwa, utaua pamoja na kuridhika ni bora. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukienda katika verse 6, verse 6 inasemaje? Walakini utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Unaona, hiyo ni faida kubwa sana, na watu hatuhitaji. Mungu tu ako tayari akaibe pesa akanunue maamri ale tu, kumbe yale maamri ni madhara kwa tumbo lake, anagonjeka. Si Mungu amemlipiza, lakini yeye ndiye amejitafutia. Kwa hiyo utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa, tena kubwa ambayo haina hesabu. Na hapo ndio watu wengi hawataki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati nilipomaliza chuo nilihitaji kulipwa 200,000 kwa mwezi, lakini ikawa yule boss ambaye nilikuwa naye tulikuwa tumeagana shilingi 4,000 kwa sababu nilikuwa sina namna. So nilipofanya kazi siku ya kwanza hakukuingia pesa ya maana, lakini kesho yake ile kazi nilifanya ya kwanza Kesho yake iliingiza pesa nyingi sana. Na siku ya tatu, kufika siku ya nne, ilikuwa imezaa mazao mazuri, na pesa naiona, na mimi ndio nimesababisha iingie, lakini sikuwahi kuchukua. Na walinimonita sana. Bosi alikuwa akinipatia pesa nikakula lunch, na nikienda kula lunch nakula shilingi 30 na amenipa 200, namrudishia 170. Anashtuka, anasema huyu mtu huyu namna gani huyu? Mimi nakaa hapa, sanduku ya pesa ndio hii pesa inaingia hapa, na mimi naiona, lakini naona kwangu ni kama takataka. Wanatoka wanafanya shughuli zao, mimi niko na pesa pale, draw haina nini, funguo, haina kufuli. Ingelikuwa ni wewe, zingekaa pale. Ingelikuwa ni wewe, ungepita na noti moja ama mbili. Kuna watu ambao ukiweka mogoka karibu na yeye, ule mogoka utalala, utaliwa wote. Kuna watu ukiweka mnazi karibu na yeye, huo mnazi atakunywa wote. Kuna watu ukiweka bia karibu na yeye, atakunywa hiyo bia. Kuna watu ukiweka pombe ya Tusker, Pilsner, ingine mnaita sijui nini, atakunywa. Kuna mwingine ukiweka mwanamke karibu na yeye, huyu mwanamke hatalala, atasumbuliwa mpaka asubuhi. Kuna mwingine ukiweka mwanaume karibu na yeye, mwanaume atasumbuliwa mpaka asubuhi. Kuna watu ambao ukiweka chakula hapo na mwambie chakula usile, hata pengine umeweka sumu, utakuta amekufa. Kwa nini? Kwa sababu amekula ile chakula iko na sumu. Wapendwa, ni nini kinachokujaribu? Maandiko yanasema utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa sana. Hiyo faida hatuitaki, tunataka maumivu. Alafu baadaye maumivu akishakupata, unakuja madhabahuni unataka uombewe. Alafu usipopona kwa sababu una imani na ni malipo yale ambayo uliyoyafanya, unasema hiyo kanisa hawaponyi, hiyo kanisa hakuna nguvu za Mungu, unaenda kwa kanisa lingine, unaombewa hapo, unaekelewa mikono. Kwingine unaenda uwekelewe mikono, unagongwa kichwa. Kwingine unaenda unapigwa kichwa alafu unapuliziwa kwa utosi. Bwana asifiwe. Lakini hii yote inakuja kwa sababu ya kutokuwa na utauwa, kwa sababu ya kutoridhika. Na watu hawataki kuridhika, watu hawataki kuwa na utauwa, watu hawataki kumcha Mungu, watu hawataki kukaa katika mapenzi ya kuridhika na kumjua Mungu. Ndio vile watu wengi tunataka kukaa siku hizi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Verse 7 inasemaje? Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Hatukuja na kitu. Wewe hukuja na kitu hapa duniani, lakini unataka utoke na kitu. Juzi nilikuwa mwingine akiniambia kwamba unajua fulani, akamwambia basi mahali fulani mpaka mahali fulani ni kwake, hiyo shamba hiyo kama kilomita 7 kwake, kote huko ni kwake, ni shamba yake. Nikamuuliza na amelima nini? Akaniambia ni msitu. Ni msitu. Mimi ningeprefer uwe na shamba ambalo unaweza lima, tena ulime lote. Na kama utalima lote, ukilima hapa wakati huu, unalima hapa wakati huu, unalima hapa pengine wakati huu, unalima hapa pengine wakati huu, kwa ajili ya kupumzisha ile ardhi, ule mchanga. Unaelewana? Si kama sisi hapa tunalima kulima tu hata hatupalishi, kwa sababu ardhi ni ndogo. Kuna watu kweli wanataka kulima lakini ardhi hakuna. Sasa hatukuja na kitu na hatutarudi na kitu. Hapa duniani tulikuja hivyo. Na ukifa utazikwa si chini ya futi 6. Lakini unataka uwe na shamba eka 50, eka 100 na ulimi, na mwenzako hapo hapa hana chochote. Sasa afadhali hata ungepata tu kaploti ukajenga nyumba kubwa, kauza hiyo, watu wakawa na mahali pa kulima, ukajenga nyumba mrefu kwenda juu, ukapata rent na ukakuwa na amani, na watu wakalima hapo wakakuuzia chakula. Si lazima wakupe, walime na wakuuzie chakula, watu wapate riziki, si ndio? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Duniani tulikuja na shamba, tulikuja na shamba, tutarudi na shamba, hatutarudi nayo. Kwa Kwa hivyo verse 7 inasema kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Fungu la 8, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na namna nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Kuna watu wengi wakiwa na pesa akili inaharibika. Watu wengi wakiwa na pesa akili ishapotea. Watu wengi wakiwa na pesa akili imechanganyikiwa. Ataenda anunue mahamri ya shilingi 50 ama shilingi 500. Mahamri ya shilingi 500 unaweza kula breakfast ukamaliza. Mahamri ya shilingi 500. Amepata pesa akachanganyikiwa. Mwingine amepata pesa, amenunua mahamri ya shilingi 500, akanunua mikate ya shilingi 300. Na anaenda kwa friji ya kulanga pale kwa. Akiingia ndani akitoka unaona anatafuna kamkate. Anatafuna tafuna kamkate. Mikate amenunua. Mwingine akipata pesa ataenda anunue manguo hata mengine hayamtoshi. Viatu anunue. Anunue manguo, anunue viatu, anunue vyakula ambavyo ni uharibifu. Tukiwa na nguo na afya tukaridhika kwa ajili ya hivyo, si faida wapendwa? Kwa nini watu wengi hata wakiwa na pesa unakuta pengine mwanaume ako na wanawake, amekodishia nyumba huyu hapa, amekodishia nyumba huyu hapa, amekodishia nyumba huyu hapa, amekodishia nyumba yule pale, yule amezaa naye watoto watatu, huyu amezaa wanne, huyu watano, huyu sita, huyu saba. Ukiangalia mtu mzima ana watoto 50 ama 60. Ni kama shule. Na huyu ni rafiki ya huyu, na huyu ni rafiki ya huyu, na huyu ni rafiki ya yule, na wako unakuta wote ni marafiki, hata wako na merry go round, wanacheza chama pamoja, na ni wanawake wa mwanamume, lakini hawajuani kama mwanamume wao ni. Na ukiambia mmoja twende kwako nikajua kwako, hataki. Lakini huyu anajua kwamba mwenzangu anaishi pale, lakini hajui kama yule pia ni mke mwenzake. Ndio naona Biblia inasema wenye pesa, wenye mali wanajaribiwa na majaribu tofauti tofauti. Sijui jaribu lako ni lipi asubuhi ya leo. Maana siku hizi watu tumekuwa waizi wengi tu, kuiba tu, kuiba tu, haturidhiki na mali zetu, haturidhiki na kile tulicho nacho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mmoja alikuwa akifanya kazi mahali, alikuwa nikiwasimamia, lakini alikuwa akijua kama mimi na usimamizi hapo na wasimamia wao. So nikapata ripoti ya vile anafanya makosa, nikachunguza, nikakuta ripoti yote, nikaandika data, nikapatia boss, nikamwambia hii ndio kile huyu anafanya. Akamuita, akaongea naye, akakuta ni kweli. Mimi nikamuita yule nikamfuta, nikamwambia umefutwa kazi kuanzia leo. Na mimi ndio nimekufuta maana ni kazi yangu. Akasema, wewe kwani unatufuta? Nikamwambia mimi ndio nilikuajiri, mimi ndio nakufuta, lakini mabosi ni wale. Kama una mashtaka enda uwafuate, waambie kuna mashtaka haya na haya, utalala ndani. Wenzake akamwambia alipoachana mimi usijaribu kanyaga pale, maana umetegwa. Ukiingia pale utatoka. Ukiingia tu ni polisi wanaitwa na ripoti yako iko pale, ishapatiana kitambo. Akaenda. Juzi aliniona, nafikiri ilikuwa ni siku ya Alhamisi au Ijumaa. Nafikiri Ijumaa. Ya Ijumaa. Ananiambia, "Pastor, naomba kuongea na wewe." Nikamuuliza kuhusu nini? Akaniambia kuna jambo linaniumiza sana moyoni. Nikakumbuka, lakini akaanza na unaniambia ni kwa ajili ya nikamwambia sijui, lakini namba yako sio nayo. Akasema namba yako nitaipata tu nikitaka. Nikamwambia namba yako unajua pale utaipata. Sikupi namba yangu, lakini unajua pale utaipata. Bwana asifiwe. Alikosa kazi, alisababisha wenzake wakafutwa kazi kwa sababu ya kutoridhika. Ndio unaona maandiko yanasema Utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa sana, kubwa zaidi, maana waweza watu maumivu, hata watoto wako waweza sababisha wakapata maradhi mabaya ambayo hayaponi, hata wakinywa dawa kila siku, kwa sababu ya uovu utakaoutenda wewe. Maandiko anasemaje? Mungu huwapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha ngapi? Cha ngapi? Cha nne. Wewe uliyeketi hapa, ni nini unapitia ambao mzazi wako alisababisha? Wewe uliyeketi hapa, ni nini ambao unapitia mzazi wako ama babu yako alisababisha unapitia sasa? Na wewe unataka kubuni hali ambazo zitadhuru watoto wako, zitadhuru familia yako, zitadhuru vizazi vyako. Bwana asifiwe. Maandiko anasemaje? Mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya. Lakini tunaingia ndani ya Yesu, tukitoka ndani ya Yesu tunaenda nje ya Yesu, hatukai ndani ya Yesu. Lakini mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya. Wengi hatuangalii kuwa ndani ya Yesu, tunasema kwa midomo tuko ndani ya Yesu, lakini kwa ule uhalisia hatuko ndani ya Yesu. Ndio maana sisi sio viumbe vipya. Tunaweza kuiba, tunaweza kutukana, tunaweza kudhulumu, tunaweza kudhuru. Bwana asifiwe. Verse 10. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma na maumivu mengi. So wewe angalia ni maumivu gani yanayokuchoma. Hao maumivu yanayokuchoma nani amesababisha? Maandiko yanasemaje? Yanasema kwamba Mungu anasema kwamba zitafakarini njia zenu. Bwana asifiwe. Mungu anasemaje? Zitafakarini njia zenu, mkaangalie yale maumivu mlionayo, mumeyasababisha nyinyi, yanawaumiza nyinyi. Kwa nini wewe si kiumbe kipya? Kwa sababu hauko ndani ya Yesu. Mtu aliye ndani ya Yesu, roho imepona na uovu hakuna na adhabu ya vizazi hakuna. Tunaendelea sasa na uovu, naendelea na kuchomwa katika maumivu makali, kwa sababu hatujakuwa viumbe vipya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua neno la Mungu limeongea na wewe. Ninajua Mungu amenitumia kunena na wewe kwa sababu ya utauwa pamoja na kuridhika. Angalia kuanzia leo, usiwe mtu ambaye utakosa kuridhika, utakosa kuwa mtauwa. Maana mtu ambaye ni mtauwa na mwenye kuridhika ana faida kubwa katika hayo, na kama utakuwa opposite ya hiyo, utadhuru mpaka watoto wako, utadhuru wajukuu wako, utadhuru vitukuu vyako. Na ndio maisha tuliyo nayo sasa hivi. Maandiko anasema kwamba zitafakari njia zako. Naomba kwa sababu umesikia, naomba nisiwe asha. Maandiko amesema tuzitafakari njia zetu. Tunataka kuomba tufunge ibada hii. Sijui ni maumivu gani unayopitia, umeyasababisha kiwango gani, umetenda nini ambacho kinakukosesha amani pamoja na watoto wako, pamoja na vitukuu vyako, pamoja na vilembo. Maana ni mpaka kizazi cha nne hata kinaweza fululiza. Maana maandiko anasema ya kwamba watu kama hao Mungu amewakataa milele, si hata kizazi cha nne peke yake. Kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati verse 23 inasema Mungu amekataa hata milele wasikaribia hata kwa nyumba yake. Kukaribia kwa nyumba ya Mungu si hapa, hapa si nyumba ya Mungu, ni jengo hili. Nyumba ya Mungu ni ufalme wake. Mungu amewakataa watu kama hao wasikaribie katika ufalme wake. Inamisha kichwa chako tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, umetuambia kwamba tuangalie mioyo yetu, tujichunguze sisi wenyewe. Asante kwa sababu ya neno lako na kila mmoja ambaye amekuwa makini kulisikia. Wewe unasema unawapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha nne. Mungu wangu, tumesikia neno lako na sisi tunaomba nafasi ya kulitii. Bwana, umetuambia kwamba utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Hivyo ndivyo vile kila mmoja wetu anavyotaka, lakini tukichunguza vizuri tunakuta tuna tamaa ya fedha, tuna uongo mwingi, tuna tabia ya wizi, tuna tabia ya kutenda mambo ambayo si mapenzi yako. Na kwa ajili ya hiyo, katika fungu la 10 maandiko yanasema kwamba watu wamepata maumivu mengi, na hata saa hii tuko na maumivu mengi tukiwa mahali hapa. Tunaomba Mungu utusaidie Bwana, mioyo yetu ikawa ya kunyenyekea, utusaidie kutubu, ili Bwana kila mmoja asiwe na maumivu katika moyo wake, ili Bwana ukapendezwe na furaha tuliyonayo, maana hatua zako ndio furaha yetu. Jehova, ongoza kila mmoja na kumbariki na kumtenda mema asubuhi ya leo. Tunapoanza kujiandaa kwa ajili ya main service, tunaomba Bwana ukatamalaki mahali hapa, ukajaze Roho wako mahali hapa, ukajaze kibali chako mahali hapa, ukatubariki mahali hapa, ewe Jehova. Ibada inayofuatia ikawa ya baraka, ewe Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Amen.